Hello hello guys, karibuni katika channel yangu ya DJ Moka TZ, na leo nitakwenda kumielekeza kitu amazing sana mashabiki zangu, na vile vile kama ni mara yako ya kwanza kuangalia video zangu au kuangalia channel yangu, usiache kusubscribe, kulike na kucomment ili kuendelea kuwa mwanafamilia DJ Moka TZ. Maana huaga mimi ni mzee wa kuleta maujuzi makali yani. Mimi ni DJ fulani ambaye yani ni DJ wa international. Kusema international hujakosea. Kwa sababu gani? Mimi nakuletea maujuzi yote haya kwa kutumia simu yako Android. Yaani ukiwa na simu yako Android una uwezo wa kwenda popote kwenye mkesha wote na ukapiga mziki. Yaani kijanja kwa kutumia tu simu yako Android. Na ili kuwa mwanafamilia basi usisahau kusubscribe, kulike na kucomment chini hapo, hata kuandika ujumbe mfupi. Mimi muda wowote nitakujibu kama kuna shida nini fresh, yani mimi nakujibu. Lakini nachokusihi usiache kusubscribe, kulike na kucomment. Pia usisahau kubonyeza alama ya kengele ili kuendelea kupata update mpya, video mpya ninazoachia kila siku yani. Maana mimi kila wiki na offer yani naachia video kama 4 hivi. Afu uzuri wa mimi vitu vyangu na download huko kwa hela, lakini mimi nakuletea free kabisa bila hata mando. Na leo nitakwenda kumaelekeza jinsi ya kuinstall Automixer mpya new. Sisema new, kuna wengine wanaita pro nini. Kitu pro maana yake ni kitu ambacho kinatamba, ni kipya yani. Kwa hiyo na leo siongee sana. Yaani utaongea sana mpaka nionekane muongeaji. Ndio hivyo. Kuna Automixer mpya imetoka hapa ambayo ilitoka mwaka 2019, ila sasa hivi imeupdateiwa. Ina update zote. Kwa hiyo uzuri wake ndani ya hii application sasa hivi wameupdate, yani imeongezwa ubora. Umeona ubora sio kama vile ilivyokuwepo. Kwa hiyo sasa hivi baada ya kuiona tu ile application nikasema du, zamani nilikuwa naitumia mwanangu, ilikuwa ya kisela sana, yani ilikuwa haieleweki. Ila sasa hivi mwanangu uzuri wake, zamani ilikuwa ni hata zile reverse nini hamna, yani imekaa kishamba shamba yani. Lakini leo nakuletea kwa mfumo wa HD video hii, na isitoshe yani nakuletea kitu piru ambacho kimetulia yani. Nachokusihi mwanangu usiache kusubscribe, kulike na kucomment fresh ili tuendelee kuwa mwanafamilia DJ Moka TZ uhakika. Na bila kupoteza time ningeenda katika mada yetu ya leo. Leo tunaona kuinstall au kuseti Automixer kwenye simu yako Android. Yeah. Na nafikiri mashabiki zangu ambao wanafuatiliaga video zangu wanaelewa nini maana ya Exagear. Exagear kwa wale ambao ni mara yao ya kwanza kuangalia video zangu. Exagear maana yake Exagear window. Exagear window maana yake ni hiki kitu hiki hapa. Ukisikia Exagear window ni hiki hapa. Hiki kitu ni faili fulani ambalo lina support mafaili ya kwenye PC kuyaleta kwenye simu yako Android na akafanya kazi. Maana simu yako kuna nyingine CO nini nini, Android, iPhone. Kwa hiyo ndio maana faili kama hili la Exagear ni faili ambayo inaweza kusupport mafaili ya kwenye PC kuyaleta kwenye simu yako Android. Kwa nini? Maana ukiangalia hata Virtual DJ namba 5 ukiingia labda Google Play Store, Google sijui nini, App Store, ukisearch labda Virtual DJ namba 5 itakuja ile Virtual DJ namba 5 ambayo ni kama ni faili picha yake tu Virtual DJ namba 5, lakini ukifungua ndani hamna kitu, nakuta mamixa mixer ya kipumbavu. Kwa hiyo tukaletewa hii njia kidogo, ni njia ngumu kidogo, ila ukiwa makini ukiangalia video mwanzo mpaka mwisho unaelewa. Yaani unachukua ile Virtual DJ ile unaiona ma DJ ambao wanagongesha kwenye vigodoro, unaihamishia kwenye simu yako Android. Utaihamishaje? Kwa hiyo lazima uta download ile file la Exagear window. Exagear window ni file ambayo ina support mafaili ya kwenye PC, kuyatoa kwenye PC na kuyarusha kwenye simu ana support. Kwa hiyo nahisi hapo mmenielewa. Baada ya hapo utafungua Exagear yetu. Baada ya kuifungua hapa, sorry kidogo, hii Exagear yangu window ni ile Pro ya window 11 hii Pro. Kwa hiyo sasa hata mtu ambaye anatumia Android anatumia ile Exagear ile inayofanania kama hii hapa, Zote zinafanya kazi moja. Yaani faili haina ukubwa wowote, kwanza inakuwa na MB kama 10 hivi. Kwa hiyo lazima itakuwa inaingia, yani haisumbui wala haistaki staki wala nini. Maana mashabiki zangu wengi wanaongeaga Virtual DJ yako namba 8, yani kitu kisetiki kwenye simu ina scratch scratch, ila Virtual DJ namba 8, Virtual DJ namba 8, Virtual DJ namba 8, Virtual DJ namba 8 huaga ina scratch kwa kutegemea uwezo wa simu yako mwenyewe, labda ina RAM ngapi na storage kiasi gani. Simu yenye RAM 4 ndio inakuwa haistaki, alafu inategemea na simu yenyewe. Pengine simu ina RAM 4 lakini hiyo simu haina viwango vya kutosha, lazima itastaki staki. Lakini kama simu yako haina, yani haina shida shida yoyote nini, ina RAM kubwa afu ukifungua haistaki staki mafaili yake, kwa hiyo haiwezi kustaki hiyo Virtual DJ namba 8. Kama mimi kwangu haiwezi kustaki, lakini ili ifunguke Virtual DJ namba 8 lazima utakuwa na ile file Exagear Window Pro ya Windows 11. Ili ukiwa nalo ile file unafanya kitu chochote unachokihitaji, na ile file ipo, ukicheki tu WhatsApp kwa namba nitazokuachia chini ya description hapo, mimi nakutumia ile file free kabisa. Ya, yani free kabisa, ila kidogo utachangia hela bado, maana ile file inakuwa kama na MB 500. Kwa hiyo mimi nikifanya kwa kila mteja ise MB 500 ni buku hiyo, nitakuwa sifanyi kitu chochote. Kwa hiyo utachangia tu hela yako ya bando na unaletewa fresh, yani kisela, yani pamoja na Virtual DJ namba 8. Kwa hiyo ndo kama hivyo, usiache kusubscribe, kulike na comment. Kwa mimi nitatumia hii Exagear yangu, maana hii ina mouse, na mouse nitakuelekeza vizuri mshabiki zangu, mtaelewa. Kwa hiyo nitafungua kama hivi, kama ni mara yako ya kwanza hapo itarodi kawaida, lakini kwa sababu mimi nimeshaifungua naitumia hapo. Mimi ninachofanyaga nafutaga kwanza mavisual visual kwanza, ili nikikuelekeza uelewe. Kubonyeza hapa kwenye vidonti vitatu hapa hivi hivi. Baada ya kubonyeza hapo italetea hapa, nitakuja manager controller, nitabonyeza, nitakuja hapa hii ya kwanza hii, kuna hii ya pili. Kama ni mara yako ya kwanza unabonyeza hapa kwenye kialama cha jumlisha, kama ndo kama mimi hapa na makontena yangu ya kutosha. Kama hapa hii PC1 unabadilisha tu jina kama hiyo hapo, unabonyeza, unakuja sehemu unaandikwa properties, una set screen, lazima uisetie hapa hivi ndio itaonyesha HD, haikusumbui. After hapo unakuja na hapa napo unaiwekea katika unakata, unakuja hapo unaiwekea 32, unakuja na hapa napo, kwa sababu mimi natumia hii 10 lazima nitaiwekea huku, naitumia hii Pro. Ukiwekea ile nyingine hapa kwenye 10 inakuwa haina mouse, lakini kwa sababu ni ile Pro ina mouse, kwa hiyo mimi haina haja mimi nikiwekea hapo. Lakini kwa wale ambao wanatumia ile inayofanania na hii hapo, ukiwekea kwenye CP4 hapa pia inaleta keyboard za huku pembeni, CP4 inaleta keyboard za huku pembeni. Mimi naweka katika CP10 hapo, language English fresh nini ya, nitarudi hapa nitarani. Ninachokusihi mwanangu, usiache kusubscribe, kulike na kucomment, yani ili kuendelea kuwa mwanafamilia DJ Moka TZ. Ya, baada ya hapo nitakuja hapa, nitakuja sehemu inaandikwa natafuta. Sasa uzuri wa hii window umeona, yaani unaitumia kama PC. Kama hapo ningetaka slide mafaili yangu aje huku kama hivi, kibonyeza tu umeona kama hivi, nasogeza, nikirudisha hivi fresh, narudisha hivi fresh, yaani nasogeza na slide, yaani hivyo, yani kama PC yani, umeona ya kitaka kuyapandisha kama nani hivyo, yani umeona kama PC yani hitaji kumaki, yani labda kama kumaki olo kama hivyo, kama hivyo unataka umaki hivyo, umeona, umeona hivi kama PC yani, umeona uzuri ya hii window. Hii window inatia raha yani. Hapa na kwa mfano kama hapa nikishusha, nikitaka nishushe kama mouse, umeona, umeona, umeona kama hivi, yeah, yeah, fresh yani. Nakuja automix yangu itaonekana kama hivi, ile file maana MB 3, nita double click.
Inakuwa haina serial number. Unabonyeza tu hapa okay. Next, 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 next. Fresh. Next, next itakutosha. Nasubiri ijae kama hivyo. Tayari, yani haichelewagi, finished. Tayari nabonyeza hii sehemu hii ya chini hapa, nabonyeza hapa hivi chwa, inatoka hiyo. Ukishabonyeza tena na hapa hivi chwa, unarudi hapo. Kwa hiyo ikitoka unaichukua hii hapa, unai double click kama hivi, unabonyeza mara mbili afu fresh yani kisela tu yani. Umeona hii hapa fresh yani, auto mixer imetulia yani, fresh kwa mfumo wa HD yani. Acha nijaribu kuplay nyimbo labda. Uzuri umeona saa ili faili langu nitaka labda kulizoom, kulisogeza nini, umeona? Kama PC yani mwanangu, yani hadi la kama PC yani. Yani hivyo yani nikitaka kulipeleka kulia kushoto kulia kushoto fresh yani. Weka katikati fresh yani. Baada ya hapo nitakuja sehemu inaandikwa desktop hapa, double click, nitakuja sehemu inaandikwa my computer, double click, d download. Kuna hizi nyimbo labda hapa nitabonyeza mafaili, yanasachiwa mafaili yangu. Yaani ninachokusii mafaili yako hakikisha yako katika faili la download. Labda hapa nahitaji labda kuna nani beat fulani hivi nahitaji nichezeshe beat la Mushizo, yani singeli new singeli kali yani ya ile hapa hii file ya. Baada ya hapo umeona sasa uzuri wa hii hapa. Ukichukua hapa hivi ukitaka kuipeleka kama mfano wa PC, umeona? Umeona? Unapotaka kupeleka popote unaipeleka. Umeona kama ukitaka kuiweka huku kuiweka huku fresh. Kisha hapo fresh. Yaani kabisa. Ushakula.
Naweza nikapiga msosi hapo.
Baada ya hapo umeona wewe una uwezo wa kuchukua hii nani kama mfumo wa PC labda, umeona kama hivi. Hivi, umeona? Yaani hivi. Hivi. Umeona? Ukiwa na ile faili la yani ukipeleka huku ipeleke kulia. Peleke kulia kama hapa hivi. Fresh yani. Jaribu kuiplay sasa.
We Mushizo utawaua. Eyo DJ Mushizo on the beat.
Mtazamaji wa ITV, kula chuma hicho. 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 Kula chuma hicho.
Cheza unavyoweza kutoka hapo kao. Cheza unavyoweza kutoka hapo kao.
Yo DJ Mushizo on the beat.
Cheza unavyoweza kutoka hapo kao.
Kula chuma hicho.
Sana tu.
Kula chuma hicho.
We Mushizo utawaua.
Cheza hapo kati butterfly, cheza na pembeni butterfly, cheza hapo kati butterfly, cheza na pembeni butterfly, cheza hapo kati butterfly.
Mtazamaji wa ITV, kula chuma hicho. Kula chuma hicho.